Matatu si matatu. Matatu, it's trauma in motion.
Dere anafanya Fast and Furious.
Karibu hata aniumanishe. Sasa mi I'm like, sasa ya nini? And then the annoying part, jamaa amenitusi.
Na ni short kwanza.
Hapana. Na ni short. Hey. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. This is your girl Naomi, and today we are doing a podcast because we have a lot to tell. So it's all about the story time. Tuongee na maboys wangu, tujue what are the challenges watu wanapitia huko kwa barabara, sijui ofisini and stuff. So we hope you're gonna like it. Msahau kulike, share and subscribe. So have us for the story time. Mambo.
Hey, fiti man.
Gui wewe. Imeniita mana. Ah, keti, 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 keti.
Ni sawa.
Walai leo lazima unanunua kakitu.
Ni sawa.
Leo sikunywi chai.
Sasa ningesema mams, unajua?
Ati man.
Leo sikunywi chai. Take and leave it.
Ah, ngoja, ngoja nijitetee. Ngoja nijitetee.
Hakuna kujitetea, hakuna kujitetea.
Ngoja jitetea.
That shit is done. Man, good, I'm good.
Eh,
Niaje Morio?
Nilikuwa sema mam.
Hakuna, hakuna.
hakuna.
You can't tell me shit.
Kaishatoka ishatoka.
Ni sawa.
Yes.
Ah, tuko best sasa. We can continue.
It's been a while. Mlikuwa mnanimiss?
Eh, sasa wewe nani anakumisi?
Kai, kai, kai.
Amechoma for the second time. God. Siongei na hii kasia tena. Ni aje my dear?
Fiti fiti.
Kwa fiti?
Mko best.
Life. Ulioa by the way.
Trick. Hey, yeah.
You married?
I'm still children, I mean. Eh?
Bado watoto wanakatalia kwa taa.
Kai, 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 kai.
Aya, hiyo tuachie God. Hiyo tuachie God. So, leo tunazungumzia story ya matatu. Because right now in Kenya inakaa matatu si matatu. Matatu, it's trauma in motion. Si ndio?
Ai,
Nimekubali.
Yeah. So tunataka tuzungumzie like vitu watu wana go through kwa matatu. And it's crazy. Mi nataka tu mnipatie ma experience yenye nyinyi wenyewe as abiria ama wewe ulikuwa tu kwa sideways unatembea, trauma zenye zinakupatanga hizi mavitu zikikupita.
Mimi unajua nini, isipokuwa Futsubishi, mimi ni msee wa mati. Sasa sisi like matatu unaingia unapata dere anafanya Fast and Furious.
Na practice na nyinyi hapo nyuma.
Ako Fast and Furious. Sisi tuko nyuma unashangaa Donda amekuwa Spider-Man, ana hang na mlango hii.
Alafu tuko zile za hii life ya Doda iko fiti bana, huyu jamaa kuenjoy ana enjoy, it's too much.
Life iko. Alafu tena kuna hii kitu nikiwa shule nilikuwa nasema nataka kuwa makanga juu unajua Eva wanaonyeshanga do zenye ziko kwa mkono.
Yeah.
Not until uingie kwa rodi ujue being the owner na wewe ujulikani, nasi wa matatu ndio wanafanyia hiyo kitu inakaa like si ndio owner wa hii kitu.
Ukajua ni za mwenye dinga. Yeah.
Lakini kuongelea matatu tena kuwatetea ni ngumu.
Ni ngumu.
Wase wa matatu kuwatetea saa zingine ni ngumu.
lakini bado ni fun. Ni fun.
The fun part of it.
Part gani ni fun?
Fun ni kaa road trip, ni kaa road trip. Juu, lakini bado ni tricky juu. Haya unapewa kasosa kale pale hivyo katikati.
Kale kabao.
Basi kana vinyama tako.
Yako kakitu nimekatalia guy, especially waseka sisi kula mlima bana ni flat.
Eh, tunatesekanga
Oi! Unaendaga tu unapata side moja imeingia huko chini.
Nataka bana manzi yangu hana nyuma, kumbe alikalia sasa.
Akaenda chini.
Kama alikalia ndio maana amezoea matatu, anafaa akalie kitu.
Ria.
By the way, watu wa matatu kama mnapeana sosa, simweke kapilo.
bana.
Wakatengeneze fiti because si we pay for that thing. Si tunalipanga, unapata unalipa so
Unalipa kama msee mwingine. Unapata kama msee mwingine amelipa tu hivyo.
Manze mu advance, mwache fucking mu advance.
Oh, alafu kuna story nimepata nayo TikTok. Leo tu sasa hivi before tupatane. Kuna huyu boy anasema ati viti za mbele za matatu zinakuwa zimereserviwa madem. Sijui kama umeona kitu kama hiyo. Alafu tena amesema hadi madere wanalipa wanampatia mbuzi kama hawana do. Hadi kuna mafuta wanaekanga marashi ndio dem kama manzi yako unagongewa na dere.
Eh,
Serious.
Si jokes, by the way nimeona serious note, serious note.
No, hiyo sijui.
Kuna jamaa ameongea hiyo.
Serious.
Hiyo niko serious. Si jaba.
Wadau bana, si mko mafahamu hapo hivyo kwa comment section.
By the way, comments hebu mtuambie. Niliona hiyo story personally.
Serious.
Mi
Yeah, serious.
Like to like black magic or something.
As in like Like huyu jamaa anasema hadi ameseti huyu jamaa kwanza kitu ya kwanza ni snitch, ameseti Abdul. Mimi sijui Abdul ni nani wa TZ. Wewe alisema anatoanga mavitu kwa Abdul, yeye ana plug. Yeye anauzia madere, dere anajua hizi viti mbele za kwanza ni za magoshodo. Sasa unacheki sasa dema akiingia hapo automatically wakiongea na dere ile kuongea huu nini nini, automatically dere atagonga hiyo kitu bana.
Holy shit. Mi yenye najua ni ati zina preserviagwa madem most of the time. Na tena si wa mama. Sio mimi na kitamiki yangu dem, una get? Eh. So wenye wanavaaga hapo hivyo uchi uchi, sasa hapo ndo unaendaga ingia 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 ingia. Lakini mi nikienda hapo itakuwa ni ile ya kitu imeshona.
Imeshona hadi kuna mtu atakwambia hadi afadhali yake gazeti hapa akwambia kuna mtu.
But that is not fair because at the end of the day bana, si ukatie mtu akubali ama akatae. Bwana utumie mafuta or something. Ay, yeah.
Imekuwa tricky.
So mimi yangu it's a different perspective because si tulikuwa na nyinyi saizi tukiingia pale kawash.
Oh.
Like now, wadau, I'm telling you this is what have happened. Mimi I'm a rider. So mimi feel pain ya rider yeyote mwenye ameshikilia bike yake kwa barabara. So me I know the way they reason, vile anataka, you know. Sasa mimi nimeindicate nataka kutoka kwa highway niingize gari kwa car wash. And then kuna kimatatu kimefuata bike. So mimi nataka nipatie mzee wa bike njia aende. Lakini juu huyu mzee wa bike ni kama hajazoea kupewa njia. So jamaa amekatalia haendi. Mimi namwambia wewe ndo nimepea njia, enda. Until the guy was like, ah, yeah, nimeachiwa barabara, acha niende. Jamaa kupita, mzee wa matatu ameshikisha gurudumu moja nje ya barabara ndio ajisqueeze yako ka space nilikuwa nimeachia mzee wa bike aende. Ami naye ni nani? Because I know these people bana, sometimes hamnaga katasi bana, nunueni katasi bwana. Mjinga ana force kitu karibu hata aniumanishe. Sasa mi I'm like, sasa ya nini? And then the annoying part, jamaa amenitusi.
Yes, ndio maana nasema kuwatetea saa zingine ni ngumu.
Ni ngumu.
Matusi inakuwa tu kwa mdomo.
Unataka kuwatetea, unajua bale you drivers na madonda mnakuanga tu wasafiti, lakini ikifika tu kwa kazi hapa hivi bana, dere ameshika kigonya anataka nikaa barabara ni yake msee bana.
Ni ngumu. Hii barabara imagine mkawekewa wase wa industry ya matatu mwambie ati nunueni hii highway, kila siku mtakuwa mnalipia this amount, wase wa private waende njia yao. You can never afford it. Hakuna msi anaweza afford barabara Kenya. These things ni za kutumiwa na kila mtu. Kata si tu ndo unanidi uweke yako na mimi niekelee yangu, maisha iendelee. That's all. Ah, mi huyu jamaa ameniudhi aje.
Na penye tulikuwa tunaingia kuna bump. By the way, ushai kuwa kwa matatu ina umelipa chwani, unaambiwa by the way hii ni express, ni kuenda kuenda.
Imagine.
Venye msee ana shout kwa hiyo matatu unaona, ai enyewe hapa wameniingisha box. Hapa ni box walikuwa wananiingisha, ndio wenyewe wanishtue kidogo. So uko kwa matatu hivi unasikia tu imegonga bump, unasikia kichwa yako imegonga. Imegonga ni unajua nimekaa nyuma kwa matatu bro. Nimekaa tu hivi na bam, pa, nimegongeshwa hapo tena hapa hivi unasikia ah.
Sasa una complain. Sasa huyu msee ana complain ati anaumia kichwa. Na sisi wenye tunabebaga ma pregnancy. Wewe una imagine vile inakuwaga painful, uko na ball, umeketi kiti ya nyuma, alafu kikitu kimechapa pothole, alafu unalia hapo unaambia dere, "Oi dere, dere please." Alafu unasikia doda anakwambia, "Madam, kuna next stage hapa utashuka."
Eh.
That is after umelipa fare.
Lakini ukiingia after umelipa,
After umelipa. Kama hujalipa anakuanga nice.
Ah,
Ai bro.
haezi ongea.
ni mzuri sana.
Ai VIP. Kaa
Especially kwa na ball una mpaka unashikiliwa, mama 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 mama, ingia kaa hapo ba lipa fare.
Ingia pale.
My friend, utazalia huyo mtoto hapo hapo. Katatoka. But it's good to have courtesy. So for me, I feel like tunawapenda sana wasee wa matatu, lakini pia nyinyi mkae mkijua as much as ni biz manze, muna risk uhai wa mtu somewhere. Because for instance, hii incident yenye imehappen juzi, kwanza wewe umetuambia tu ilikuwa
Wewe kwanza unaenda road trip wewe.
Unajua
Na kwanza by the way, hiyo time ulikuanga by the way mlikuwa place moja na hiyo hapa kati.
tuko tumeenda Nyeri.
Na the same same vehicle.
Tuko as in tulikuwa different.
Oh, ilikuwa ni group, so kuna group ilikuwa na hiyo vehicle.
So imekuwa tricky lakini
Lakini mi najiuliza aje, imagine wewe ni dere, wase wamekulipa wapeleke road trip Nyeri ama Mombasa ama wapi, mbona ulewe? Mbona ulewe? Juu kama mimi najua na drive, siwezi lewa nikijua mimi ndo nimebeba wasee hapo, cause mi nime go through to trips twingi sana na wasee, maybe mazishi, sijui odhoni, sijui harusi, sijui nini.
lakini most of
Watu wenye wako viti za nyuma wanalewa. Manze na feel kitu hata mimi nichapesho, lakini uwezi.
Wezi.
So mbona nyinyi mnakubali dele akunywe? Mbona mnamruhusu?
sa kuna as in hii story inakuanga simple. Nikiingia trip dere sikunywe, lakini saa unajua dere ataenda atoke hapa aende pale, mimi utajua ameenda kufanya nini.
Mwezi shikanisha.
Hamwezi rada. Na akikuja kukaa kwa kiti huwezi jua, juu anaendesha comfort.
Azi, lakini niulize, okay, ikifika kwa manyoka, manyoka si mbaya, that is kaa rodi iko tu.
Unaona? Si mbaya. Bidhi wanaangalia kama kuna wasee.
Lakini si ati dere akimbie, si ati dere akimbie.
Haikuangi hadi bidhi ni list nini.
Mi kuna road trip nilienda, nilikuwa nimeenda job. Mi naona dereva venye anaenda, tunatoka hadi kwa rodi, anaingia karibu tugongee wasi wenye wamekewa hii rodi yao ya kutembea. Nikaambia huyu jamaa, bana siongee na dere bana, aipeleke mdogo. Huyu jamaa hakumwambia shit. Mi ilibidi niambie dere, man, hata kama unabamba hawa wasi, acha kufanya hizo manini excess. Na after kumwambia, by the way tulienda tu fiti. Yes, wase walijam, lakini afadhali wase wa jam, lakini ujue safety yao iko sawa.
Yeah, mfike safe.
Tufike sawa. Unajua road trip kila mtu ni mlevi kwa hiyo gari.
Yeah.
Obviously ni mlevi na kuna zile
True. Ukweli. Ai.
Hakuna mtu
mavitu zingine mamoshi zinapigwa huko. Huoni neighbor.
Uone mbele. Kwanza kuna
Nashangaa nikaa niko hadi nashangaa mimi nilienda
ati mamoshi.
sisi tuko hapo lakini huoni mwenye yako after huyu, huoni huyu mwingine, nikaa mko kwa chimney bana, moshi imejaa huko. So like hiyo kitu ni fun, but at the end of it more fun itaua waseba.
Yeah, mofani itatumaliza.
Okay, you are a driver. Ukienda for a new ukiwa umeenda for a new road, unakimbishanga gari road yenye hujui.
No, especially barabara ni nyoka nyoka hivi kwanza. You have to be careful.
Yeah.
lakini sasa uangalii
You have to be careful. Ujui ni nini iko mwisho wa that kakona. So you have to be careful.
hao wasee wanakuwa wamejua road.
Hawajui.
Wanajuanga juu okay.
Sasa kama hiyo cult nasikia imeenda Nyeri sijui mara kama mbili, sijui moja.
Hiyo ni unaona kuna mwenye ameshazoea.
Umse hakuwa na experience enough ya kuenda huko. Na hata kama umezoea, jana ulikuwa kwa hiyo barabara, si ndio? Mwisho wa hiyo kona hakukuwa na kitu yoyote. Na je, leo ukienda upate kuna Land Cruiser kili hapenia kushtukia hapo.
Ama example ya hizi road zikijengwa, unapita road leo hakuna bump, kesho yake
I mean, si ndio?
Boom.
unapata bump iko.
Ziko.
As a driver unafaa kujua.
Yeah, barabara inanga experience.
Hiyo nayo ni kweli.
Leo unaenda iko fiti, kesho unapata kuna kipothole, mtu aliwasha moto hapo, kulikuwa sijui na nini.
Boom.
I mean, you have to be cautious. Lazima tu ukae ukiexpect anything. So we unaona barabara hujui ni nini iko hapo mbele, enda pole pole. Unaenda ukiswingisha wase hapo ati sijui ni TikTok, ha? Umebeba ma content creator hapo, ha?
Kwanza zi umebeba content creator wenye kwanza ni content creator wako nje yako ndio wanakumulika, wanakumulikisha kwa M-Pesa.
Takufa. Juu kama huyu jamaa, by the way, speaking of that, huyu jamaa unajua angehepa na angehepa vizuri sana.
Bana.
Yes.
Lakini wajinga wenye alikuwa amebeba, kila mtu alikuwa ngadoaka kadere.
Tumeanguka mazee.
After gari ime have accident, ria. Hata serikali haisubuki kumtafuta, ndo huyo hapo. Sasa ni nini hiyo?
Unajua by the way, hiyo ngori ikikam, by the way ni dere inashikanga. Haishikangi wenye amebeba.
Of course.
Bedhi ni kweli.
Na wenye wanatuma ukunywe ni wenye umebeba. Na ukienda kuambia karao nilikunywa nilipigwa shot hapa nyuma.
Hataki kusikia.
Oh. Na ni yeye alikuanga hapa kwa Kigoni. Si yeye, ni wewe.
Hakuna.
So you should be
Sasa
Bas ndani.
responsible.
ujue that kind of driver, those kind of drivers, haya aliua. Kuna msee alidedingi hapo. So huyo already ni muuaji. Second of it, ataminitiwe DL yake, si ndio? Kitu ingine ni nani huyo ako na kichwa fiti ataenda aekele basi yake millions of money apatie msee reckless. Una get? So career ya huyu msee as a driver kuna venye it's gone.
Iko.
Unaona? Juu ya nini? Juu ya county.
County of all the things, county. Ai, hapana.
Na ni short kwanza.
Hapana. Na ni short. Hata hakuwekewa ice cube, hakuwekewa dimu na maji, kitu ilikuwa dry dry hivyo hivyo.
Guy, guy, guy. Ni dry.
Kwa dry.
Hapana. You guys, tuambieni, maybe we are lying, maybe tunawaekelea, maybe tunaongea vitu haziko.
Alafu coming to my question. Okay. Tuseme wewe ni kadere, gari ikuwa yako. Kama uko Kenya, shetani yenyewe hana pesa. Wewe utatoa wapi pesa ya kulipa mwenye hiyo gari?
Kashafungiwa kwake saa hii.
By the way, it's tricky.
As
Yeah, ni emotional damage.
we can go aside from that. Tufike, unajua, okay. Maisha ishai kutandika kiboko kwa haga, niko unapigwa na nyahunyu hadi unaona the only thing I can do labda niingie Illuminati.
Speaking of that, content tulikuwa tumefanyanga tao tukiprank wase ati sisi ni maagent wa Illuminati.
Guys, utaweka weka link. I'll plug you guys the link uone venye watu walikuwa dedicated kujoin. By the way, hii hapa sahi, hii minute iko hapa juu.
Aki, waekea hiyo link.
Click that link uone venye wasi wako desperate kujoin Illuminati.
Guy. Wewe unakumbuka huyu msee?
Pesa ya rent.
Acha ni wa hit. Ndio enda waachie kitu. Mimi nimeenda nimeambia msee ni aje. Hata sijui ni phone call tulikuwa tunajifanya nilikuwa najifanya napigia msee namkelelesha.
Ilikuwa phone call. Eh.
Namwambia wewe unanikopa do, unanikopa do, nilikwambia kuja nikuonyeshe mashimo za Illuminati, uget do bra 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 bra. Alafu msee ameketi kando yangu akasikia. Hey, jamaa akajua yeye sasa deal iko hapa.
Eh, bana, eh.
So unajua vile tao wasa wako idle ameketi hapo hivyo kwa uto tumayo. Hey, mimi kidogo jamaa sasa nime end call, sasa mimi naenda. Hey, nashtukia jamaa amekimbia ananiambia, "Hey, madam, madam." Hey, si nikasimama. We, si mimi nilikuwa natafuta content. Jamaa ananiambia, "Hey, kuna vyenye mimi maisha imekuwa gumu bra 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 bra." Namwambia, "Haya sawa, kuja tuketi tuongee." Jamaa anamwambia kule lazima umpeane mtu mwenye unampenda tena zaidi. Hey, jamaa anasema budangu simchukii but naweza peana yeye.
Guy, buda.
Guy.
Yeah, I remember that.
Yes. And then I'm like, ati because I got a team, I'm supposed to take them kwa hizo ofisi za Illuminati kesho mapema recruitment.
Yeah, recruitment.
So do you think you can avail yourself tomorrow very early in the morning by 6 ukuwe na sisi? The guy's like, yeah. Yes, I will. Nita make it.
We?
Manze, hebu endeni muwatch hiyo kitu.
Do you know by the au huyu jamaa ilifika point hatukuambia ni content tulikuwa tuna shoot.
Tulinyamazia.
Tulinyamazia.
Eh, jua angeanza.
Hatukuambia by the way we were shooting content.
Tungewaambia ingekuwa it's a bad one.
Eh.
Tulinyamazia.
By the way hadi uliwapea chai.
Alichukuanga namba yako.
Eh, alichukua namba yangu.
The following day, pigii kina Nicole kina nabia manze Naomi yule jamaa bana ananisumbua na Nicole.
Ati kwani mkoa?
Kazi peleke kwa shetani.
Mko wapi?
Ajua alianzaje?
Nikamwambia block.
Alianzaje? Hello, hapa ni kwa mashetani. Mimi ningekuwa nimeweka loudspeaker.
Ama madhe kuwa hapo.
Ningeweka kwa
Mama amekuwa hapo.
Eh.
ama madhe akuwe hapo.
Eh.
Ama mdemu wako.
Ama manzi yangu akuwe hapo.
Eh.
When did you become a Satan?
Eh.
Lakini shetani ana pesa Kenya.
Eh, we.
That thing is so disturbing bana.
Ah, anyway, it's life.
So ndio maana mnaambiwa mpotelee kwa Mungu.
Ai bana.
Walai, walai. Tutawekea yako ka link, waenda watch yako ka video.
Shetani ana pesa. Shetani ana pesa.
Shetani ana asi nimeona amefungua sijui ofisi zao, sijui church yao huko Nairobi na county government ya Nairobi, si ndio? Kuna kitu kama hiyo niliona, si ndio?
Lakini niulize, is it the only church in Kenya nini ama kuna zingine ziko more than?
Yeah.
Sasa utajua aje?
Wait.
You never know.
Utajua aje? Beside mi hata kitu ilinishtua. Like, yani hawa wasee wakajua hawaogopi.
Bana, mi
Hawaogopi mashetani zikuje ziwaambush.
ziwapige tu ama usiku choki choki.
Hey, mi hata kama ni janta bana, mi anaambia, hiyo naambia tu Sakaja bana, deal with it.
Ai, wewe uonangi kanjo?
Ah, mi hapana.
Wewe uonangi kanjo na kanjo akikuja kufungia gari nini, hataki kujua nani ajifanya jeshi.
Yeah.
Eh? Anaogopa shetani.
That thing is risky bana. But anyway, you guys, drop yeni wasee hapo makanisa za washetani.
Eh, by the way, tell us.
Kuna msetu anawacha anataka kupeleka baba yake huko ama mama yake.
Eh.
Msaidieni tu.
Mwambieni kwa God.
Msaidieni tu aomoke. Eh? Ah, kitu ingine bana inanibaba ni hii ya forex trade. Nimekuja tena kusikia ati forex hii story na forex. Sijui iko related na sim tu.
Eh?
Forex ama ni sim tu.
Niliona online juzi, I'm like, ala.
Eh?
Ala.
Na venye sasa naamka 3 ati kwenda kunini.
Huh? Oh, unaekelea?
Lakini okay, ukiongea
Oh, by the way niliacha unainini.
nafanya lakini ni demo account na kila time na blow account.
So nyinyi wote ni demo.
Ni demo.
Lakini wenye wako na pesa haikuwagi ni demo,
Wenye wako na pesa
Ayao, hao inakuwa.
inakuanga ni the real shit. Alafu sasa tena tunasikia sijui Kasim tu sijui nini. Anyway.
kadiri kalivana. Lakini okay, tukiongea by the way, si ati na ubaya ama nini. If I'm making millions of dollars within a day, why should I charge you 100,000 Kenya shillings for me to sell you something and I'm making more than?
Yeah.
Wewe inakuwa tu
As in, tukue reasonable.
As
As in,
tricky.
in, I make sense.
tukue reasonable.
Mm.
Eh?
I make sense.
You know, nikiwa high school nilikulanga school fees. Acheni wapee story. Kama unafanyanga betting na unaambiwa na mzee anakuambia ati kuna fixed matches.
Eh.
Yes, ziko lakini za mabilionea, si wewe kama mimi. Hizo za mabilionea.
Si hasura.
See, hustlers.
Si hustler. Okay.
Okay.
Mzee anakuambia Man U inacheza na Chelsea. Kaa leo kuna hiyo game.
Eh.
Do you know sasa kuna mtu anasema ati Man U itatoka tu Chelsea 1, mtu atasema Chelsea itagonga Man U 2. So hizo odds ziko zinauzwa. Ukiangalia odds ukiekelea 10 bob unapata uko unaweza pata hadi 500K. Umewekelea 10 bob. Wewe unasahau huyu msee anakuuzia vitu zenye Photoshop. Sasa hii ama Photoshop guru. Naweza kutengenezea hiyo ticket nikwambie ndio hii game ya jana vile nilikuwa nimepredict ilikuja.
Eh.
Sasa ukiona hivyo sina kuitisha 10,000 za haraka, nakwambia nakuuzia hii kitu 100,000.
Eh.
Nipe 10,000, ukishinda utanitumia 90K. Si hapo nimekuingisha.
Eh, hapo umecheza na akili yake.
So ukinitumia 10 Gs, mimi nafanya hivyo, mimi nimekupatia hiyo, nimepatia mwingine. So wenye wote nimepatia, tuseme nimepatia watu kaa 50. Haikosi kuna watu wawili, kuna match yenye itaingiana, na ikiingiana anilipe hiyo do.
Watawin.
Namwambia sasa juu nilikupatia hii, tuma 100,000 ikiwa sure bet, zote pesa zote. Si ushaniamini juu nilifanya, si utatuma do.
Yeah.
Then unaenda kuwekelea pesa yako yote hapo. Ndio maana wasee wanajinyonga by the way. Hadi aviator ka pilot.
Eh.
Okay, mimi I'm not a fan of bet. In fact, in my life kama kuna kitu sijaifanya ni kubet. Mimi sijai bet. I can't even tell you how people bet. Second of it, I'm not a fan of ball. Saizi hata uwekelea 100 Gs uniambie nikuweke uniform sijui za Manchester. Hiyo ingine ni
Chelsea.
umesema ni Chelsea.
Chelsea.
If you give me, by the way, on a very serious note, mi uniekelea hapa hivi pesa mingi uniambie hii uniform ni ya timu gani na hii ni ya timu, I can't tell. Because I'm never a fan of ball. Sijawahi keti. Na hata even if I am watching, ni ile maybe I am in a club or ama I'm in a place with people who are enjoying ball. So me, I'm keeping myself busy with my phone for the movies. So obviously si ile goli ikiingia na so kuna vyenye unajipataga. Oh, ah, oh, kuna oh, ah, sawa.
As long as imefungwa.
Imefungwa.
Wewe unarudisha kichwa yako kwa masikio, wewe unaendelea. So I can never tell you what happens kwa industry ya ball. But when it comes to betting, hiyo nayo hata sijawahi kuwa like, let me say game yoyote yenye inafai kuwa addictive, mimi sipendi. I sell chess, mi uza chess na siwezi kupangia chess. Na ukinipata hapo hivyo nikiweka client box, yeah? Chess, size, nini, lakini najua huyu ndiye king na huyu ndo queen. The rest siwezi kakwambia ni nini.
Zima phone.
Kuna client by the way aliniambia I can't buy it as much as you can tell me how to play the game. Nikamwambia I don't make it. My husband makes. So mimi sijui, mimi nimepewa tu niuze. Hiyo ndio ilinisaidia.
Mm.
So chess, kadi, kuto tu vitu sipendi because zikisha kuingia hapa you are lost.
Lakini mimi hapo nilikuwa addicted.
So nilikulaga school fees.
Niliendanga nikapewa school fees ile niweke ati kwa bank. Nilipe. But mind you, I was in form 4.
Manga imanga.
Eh.
Mwalimu ako pale hivyo. Okay.
Keko ihinya kile oguruke. School fees for four.
Usikiza hizo.
Yeah.
Mwalimu anaandika notes pale. Sasa hiyo tumefungua set. Unaona ukiwa umefungua kaseti hapa, kasimu hapo ndani, box hapa hivi iko mute.
Ala.
Hakuna nini, nyinyi mna watch game. Unajifanya unaandika notes hiyo nyinyi hapo backbencher. Simu iko hapa katikati, mko game mbaya. Sasa ushaekelea bet si. Hai. Mwalimu anashangaa mbona hii kijana imepiga nduru hivyo all of a sudden. Mimi nilikuwa ngojea 80K. Juli nilikuwa nimepatiwa fixed ya 2-1. Sasa hiyo dakika 80 wako 1-1.
So unajua watatoka tu. Mbona nisome? Niko 90K, niko form 4 bro. Ai.
Eh, umeomoka.
Ai, nishaomoka.
Umeomoka.
Kuisha hiyo.
Kama somo haingii. Tengeneze pesa.
Nilikuwa nimejua kama ivana mbaya.
Ai, nilikuwa jua ishaivana.
Eh, hiyo nayo ni utiaji ya hali ya juu, but mi nayo hiyo hapana. Speaking of utiaji, umenikumbusha jana kuna watiaji wawili. Tuseme tu ni God aliwaleta kazini. Sijui kama ni God ama ni shetani alituma hawa wanawake wawili, sijui. So, here is the story. Sisi tumekaa hapo hivyo na mori wangu kazini. Mademu wawili wameingia. Haki ya Mungu, walikuwa Wakamba. Walikoroga Kikamba yote hapo. So these ladies wakaagizia bei ya paintings. And then when we gave them the prices, mazee wakakuwa kinda wa rude because walisema, "Ah, these things we can buy them on street 500." Unaona, obviously you can't tell an artist such kind of a thing bana. Na ni kitu ni uongo, unaona?
Hiyo ni plus hizo painting ni zenye zinakuwa
Eh, si maprint, ni kitu mzee ameketi chini amechora nini nini, lakini juu hata hawajui the power of art, he can talk shit about it. So mimi vile tuliona vile wanaongea, si tulilenga hiyo story, wakaenda kidogo, wamerudi wakiwa wangapi? Watatu. Eh, wameleta hapo hivyo jamaa mweusi. Hii trouser yako bana hata si nyeusi. Hii yako kuna vyenye imechangamka kidogo. The guy was black. Alafu ni ki black American. Hey, jamaa akakuja. "Hey, what's up?" Ah, si tumechangamka kwanza vile tu like hakunanga kitu inafanyanga tu feel fit kama customer kusema, "Hey, what's up?" Tunajuanga huyu si wa Nyeri. Huyu si wa Nyeri. Sasa si tumechangamka, hey, we doing good, blah blah blah. The guy was like, "I am looking for this kind of art. When I look at it, it is talking to me. Please help me find such a painting." Ah, sisi tumeanza kuperuse ma art, ma art, ma akapata kiati alikuwa anapenda. Akasema, "This one I like. How much is it?" Kazi yetu, mi before nikudropie bei hapo, lazima kwanza nikague who you are. Hey, jamaa alikuwa amechapa. Alikuwa amechapa. Alikuanga na ki iPhone kile ki Falcon. Ndio kinaitangwa?
ya Kifalcon over.
Ki Falcon. Eh, guy. Mazee mi sijawahi ona iPhone, that kind of iPhone na mtu. For the first time niliona jana. Najua sasa wasee wa Kanairo wanazoea tu hii ma iPhone zenye zinauzwa na lipa mdogo mdogo.
iPhone March 3.
Zinaitwa ni ma 15, ma 14, ma 16.
Hadi Tyson ni iPhone. Sasa hii Tyson ni iPhone.
By the way, iko na macho tatu.
Iko na macho tatu.
Najua tumezoea those kind of iPhone, but mimi sikuwa najua kuna iPhone nyingine yenye iko ria. Jamaa mwenye tunafanya kazi naye ndiye alinifanya hey, gadget. Kuangalia gadget, simu. I mean sasa simu, watch, taya zake. Yaani tu jamaa tu ako on point. Sasa hapa tukajua hii sasa ni kuagizia pesa vile inafaa.
Money no problem.
Sisi tulidrop offer yetu. Jamaa akasema, "No, I'll take one, but do you guys do black cards?" Guys, brother, wewe unajua black card ni nini? Waku? Abu adeni hapo comment section.
Mimi najua black
Kuna wase hawajui black card ni nini.
Black Jack.
Unajua nini?
black
Black Jack.
Chana na black jack. Sasa kuna ingine, ajana hii cooperative na Equity inaitwa uto tu ATM tu Equity. Achana na hizo kadi.
Visa.
Eh, Visa. Achana na hizo. Hiyo bana ni American Black Card. Mazi hiyo kadi iko tu na historia yake na heshima zake. Hiyo tu upate mzee ameishikilia hivyo, au hiyo achana nayo. Au hiyo huyo kama kuna vyenye ulikuwa unakimbiza syllabus, anza sasa kwenda polepole akiwa hapo. Sasa jamaa hakutishiwa na bei tulimpea. The guy was, "Okay, if you take my card, then I'm gonna take the deal. I mean, this is a painting. I like it. It's a good one. Literally, it's talking to me. I mean, look at him."
Painting uliambiwa na the same ladies ati watashika
Ati imeweza ambiwa pa.
Funny enough, ni the same lion, lakini hawa mademi yenye walikuwa wameona ni small version of this.
500.
So mzai alikuja akachukua big one. Let me tell you, hawa walisema 500. Sasa mzai amekuja ameishika. Walai bei tumedrop hapo. Mzee ameshikilia
Flacon ndio inaitwa hiyo simu Super Falcon.
Super Falcon.
Tunalipwa na black card. I mean, ni nini ingine unataka? Nakwambia mademu alisikia bei wakasema hapana, kama si 10,000 achana nayo. Yeah. Na tulikuanga tumeitisha do. We are not talking of 100 Gs. We are not talking of 200 Gs. Tulikuwa tumeitisha do. So you can imagine ile do tulikuwa tumeitisha, hawa wakasia, nyinyi Mungu awaone na mchomeke kwa hizo matubu zenu ghasia. Wana drop hiyo bei to 10,000. Na saa hizo customer ana believe na hawa wajinga. Because I remember the client was like, as much as you guys you talk about it, I mean, the price, if they agree with your price, I'm all good. Juu sasa mzae aliona kumeanza ka commotion,
Oh, so like ana depend these ladies ndio wataamua.
wataamua. Wakisema yes ni yes.
So mkisema yes ni yes. Na venye wana bargain na pesa si
Wakisema no ni no.
Ati na
yao.
Thank you. Thank you.
wanataka nini?
Yeah, I don't know. Mpaka nashangaa. Huu mmoja nilisikia akiita huu mzae babe. Lakini I can tell hawajakalanisha. As in kama jamaa ndo ametoka US amekuja amepata huu kahaba kwa street, sijui nini. I just said those bitches ni wajinga wa mwisho. So amemchukua tu, literally you can tell dress code, katasi ya huu mwanamke, manners zake zote hakuna, ndo anajaribu kupolishiwa na huu jamaa. Unaniget? So far so good, hawajuani.
Si at least anafaa jaribu aonyeshane etiquette, as
Thank you.
Bana.
inaonyesha show your worth. I'm expensive dear.
Yeah. Yeah. Unaenda kuambia msee alipe painting ngili 10, wewe mwenyewe atakuwa na kuappreciate na nini?
Ai, oh, si anajua worth yako ni 10,000.
Surely.
Leave alone that, ama madem hata angekuja waniambiaje ni sawa, wewe umesema hii pesa, so hatukatai, akona do atalipa. Lakini sisi tutafutie kila mtu gili chwani chwani. I could have made it happen za macho.
Yeah, za macho.
Yes.
Bado inakuwa fit.
At the end of the day, hii kadi iko na do na hiyo do itakaa hapo na utaipata. Una get my theory?
Ama tena upate MC is married. There.
Bana, ako na watoto.
Oh, kwani unafikiri nazungumzia chali?
Eh?
Age yenu? Ah, si ni mzae.
Ah, si
Ah, ni mzae.
Wewe unafikiria ni
tunasema
Ah.
kachali? Ni mzae.
si tunasema ni msi
Huyo ni mzee ameacha familia huko majuu na watoto rika yetu.
Lakini pia nikijitetea side yangu, wazae, sila basa tena kusukuma. Usipatane na hawa watoto wetu wadogo mnawapatia 50K. Hata na mnawaacha. Kupatana na yeye mimi nampatia 600, unampatia 50K.
imeenda.
Anakuchomea.
No wonder we are single.
Work hard. Fanyeni forex trade.
Ai, si tu hapana. Si utu hapana.
Hapana.
Kwanza nitume.
Director, watume forex trade.
Nitume.
Hapana, acha ikae.
So hivyo ndo hiyo deal iliisha hivyo, because mimi kama kuna kitu napenda, it is selling something to someone who is willing to buy it. Niliangalia tu wa madem nikaambia, you know what? It's not worth it. Na sitauza kama hatatoa hii do. Hiyo biashara imeisha. Najua mademu alikuwa na pride. Mzee alienda bila art, but one thing I know for sure, hata kama hiyo painting hata hakununua kwangu, najua atanunua. Hata kama hajaibuy, he will buy it and he will buy it good money.
Lazima atabai.
Watanunua tu somewhere else, but kwa bei fiti.
Na bado atapata maybe hadi ni kwenye atanunua atapata hadi ni expensive more than kwenye ulikuwa unapatia.
But si hivyo ndo painting inakuanga. Si hivyo ndo painting inakuanga.
Lakini clients wengine, speaking of clients, hakuna haja. Okay, kama mimi nakuwa director wako. Speaking of other clients.
Ah, unataka kunichomea rafiki yangu. Hiki kinataka kuchoma.
Sitaki kuchoma. Ina happen, client amekubook shoot. Venye unaongea ako serious. Oh, ni how much umempatia bei? Yes, nitakulipisha hii bei. Ah, can we make it happen hivi easy ideas? Yes, it will happen. Venye yako ako serious, ako dedicated. Hadi una lock date. Siku inafika unapigia client ti, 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 mteja. Sasa amewasha simu. Oh, nini nini, oh, kuli happen. Sasa unashangaa. Yaani hadi inafika point hadi mkiendelea kuongea anakughost. Sasa nashangaa client, kwani nilipropose for a marriage?
Surely.
Sasa inakaa umeanza kughost. Kama haiwezi haiwezi.
No, you asked for.
Sema kama alikuwa na pesa
Maybe
Hadi sai
ana.
na maybe jamaa aliitisha pesa ya shamba.
Lakini
kuna wengine akuja kuuliza.
kuna wengine si hiyo wanakuanga hivyo.
Like kuna day tumeenda Sunday, tumeenda shoot, tunajua tunaenda shoot. So kuna lighting huwa tuna haya vitu zingine tuna make sure shoot yako itakuwa tu safi. Tumeenda kuzurura na huku matatu fare, tunanyeshewa client. Ti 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 ti. I try to call, hizo ndizo vitu zinakuja, ama saa zingine amekublock.
Sasa ya nini? Si aseme tu, unfortunately I cancelled.
Na hiyo siku asubuhi mkiongea, hiyo kitu ilikuanga.
Eh, kwanza mi nakumbuka kuna siku nimepigiwa simu.
Ni hadi saa hii hadi nafikiria,
Nilikuwa nimekaa tu hivi mtaa.
eh?
Ati unadu? Hakuna. Aya, nataka video. Sawa, nipe dakika 10. Mbio kuoga hadi passport mbio. Teke.
Unataka passport?
Unajua sometimes nini?
Kawaida. Jamaa na mtu una expect
Passport.
Kuna passport.
Ni niko na passport.
nani anapasha maji apeleke kwa bafu.
Ngoja, unaoga na uko na passport.
Aya, tuachana hiyo story. Unaweza kuchoma sasa.
Asichomi sasa, siongei.
Unaweza kuchoma.
Na by the way zimepanda bei.
Zimepanda bei.
Eh.
Una passport na unaoga passport kila.
Hauna passport na unaona passport na
Uko nayo. Ah, yako nayo. Uko nayo.
Yangu iko.
imepanda bei.
Ai.
Iko. Hadi sijui ni how many pages.
Ah, mi nao sina.
Inakuwa
Mi hata birth certificate yangu sijui.
guys.
Fuck up. No, on a very serious note.
As long as ulipitia birthright.
No, on a very serious note, birth certificate yangu bana unapata date iko kwa ID, date iko kwa ID it is totally different na date iko kwa birth certificate.
As long as you are here. Hmm? By the hizo vitu zilikuanga.
So sina.
Hizi mambo ya unaenda kufanya ile kwanza time ya kufanya KCPE ati hauna birth certificate, leta 500.
Bana watu.
Kesho uko na birth certificate.
I think that is what happened with my birth certificate. Because saizi, no, on a very serious note, mi saizi siwezi present birth certificate yangu kwa ofisi yoyote.
Lakini watu dhukuma.
As in, hiyo si birth. Kitu hairhyme na ID, hiyo si birth.
It's a right.
I tried to go for those passport thing. Ah, vile waliniambia the shit that is happening with my documents. Ah, mi niliziweka tu nikasema yenyewe hata sioni nikienda outside Kenya soon. Ah, tatu nikae juu. Sini life.
Hadi nashanganga niliwaste pesa kukimbilia passport.
Manzi.
Life.
Nasiwende Tanzania.
Ati Tanzania.
Tanzania kwa Abdul. Tupatane na Abdul.
Si mbali, ni hapa tu.
Tujue siri.
Hey,
Tujue siri.
Ah, hiyo nayo.
by the hizo macham naweza taka kujua the secret of them. Hizo ati wewe unakuja na papi.
Wewe unaweza fanya nini nazo?
Hai.
Madem.
Crush wangu saizi.
Madem.
Very fast, ndio.
Before nitoke kwa nyumba. Mguu anashika, anashika. Don't go my honey.
Na una bro madere kasia hii. Sasa hizi tu tumetoka kusema ati madere wanafanya sijui black magic ni nini. Yaani kategoria ya Mungu.
Mimi nipate opportunity siwezi lalisha.
Lakini ni kweli eh.
Siwezi lalisha, nipate opportunity.
Ati crush wako.
Unateseka huku kote na kuchase mademu huku. Unateseka hivi vyote alafu tena upate opportunity.
Hai, inakujanga once.
Ah. Inakuja once in a once time. Life, lifetime. Yeah, once in a lifetime.
Blue moon.
Mimi siwezi lalisha. Kwani ai naweza kuwa nikijipaka naenda kila ukienda tu mahali kumejaa wasichana.
Mbio.
Akiangai. Wallahi tena this generation here is cursed bana.
Okay, tuongee ukweli.
Wallahi tumerogwa. Mwenye ameturoga nayo Mungu amuone tu.
Sijaongea na revengia wale watu wamesafa vijana kwa watu wa mchele. Mchele dragon. Ushaikula mchele.
Trust me.
Sheka mchele kwa drink.
No?
Hadi mimi sijaiwekea.
Ah, hapana. Inakaa kuna kitu hasemi, si ndio?
Kuna kitu wasemi.
Si ndio kido? Kuna kitu hatuamini bro. Uwanja ni wako.
Story time for another day.
No, you can't drop it.
Ni story tu.
Kwani ilikuonyesha nini?
Ujipata uchi eh?
Wenye walikuwa fikiria niko na kakitu. Oi, nilikuwa na tululu na 2000. Lao nikalipa, nikabaki na hizo wengine. Sasa ilikuanga fair. Nilibiwa dhao. Hadi tululu niliachiwa.
Hebu nikuulize swali. Let me ask you a question. Hata mteja pale atatu drop ya experience yake. Ni nini ishai kuhapenia mumeenda kulewa na mabeshte, beshte yako akafanya kitu ya ufala, manze ukafeel umemhate, lakini juu alifanya hiyo out of drunkenness, unaswaro tu hiyo pain, unasema tu haina shida. Haina shida. Manze, you guys, nawashuku. Nawashuku inakani.
Tulikuwa na hii jamaa. Hebu kwanza ya kwanza mfanye venye mlifanya. Ongea, piga story. Before niongee, piga story, uongee tu.
Gani? Mbona natuma nijishuku eh?
Alu.
Anatuma nijishuku.
Acha nikushow. Na kitu ya kwanza, kuna wase wanakuanga si ati nawatetea, lakini kuna wase wengine wanakaanga msee mwingine tumekaa na yeye hapa. Sitaki kumtaja, anajijua, unajua sitaki kumchomea.
Na unajua anajijua.
Damu yake ni akipiga shots mbili hivi za drink, mmekaa tu chini. Yaani anakuanga John Cena, yani nasikia ni kama without fighting ama watu wako wapigwe. Hakuna mahali mnaenda. So klabu imejaa watu na ukimwangalia nguvu hana, aendangi gym, upepo ikikuja tunamshikilia kama karatasi.
Oh, ni mnyonge, mnyongo, mnyonge.
Tena anaenda kuchokoza mtu atoshana hivi, mamuri wangu anaweza kutandika wewe.
Kwa nini naona inaka ngoja, ni wewe? Ni wewe? Ni wewe? Walai, ni wewe.
Ah, si mimi, si mimi.
Jitete.
Si wewe.
Ah, si mimi. Ah, si mimi.
Jitete.
Hayo si mimi.
Jitete. Jitete man.
Semi kitu.
Lakini mwenye alitumanga nisikie kaa naweza mchukia ever in my life. Na hadi utaona hii video nakupenda bro. Lakini hakuna haja tunakunywa tumelewa kidogo, ex wako akuje na wababa alafu tena uanze kuleta vurugu.
Au.
Kai kai kai.
Then,
Ila life hatuwezi kimbishana na wasi wengine wako na pesa kuliko.
yeah.
Sure that, si ndio? Hatuwezi kimbishana. So ukiona msichana hanga kuna wasi wako na dosi, usitake usitoe savings.
Ukachi.
Sijam.
Tafuta do, tafuta do.
Tusitoe savings ama tulete vurugu. Unajua tulifukuzwa kwa bar. Tumenunua mzinga hapo ya Gordon's, mizinga mbili. Tunatolewa na hiyo mizinga. Na watu wameketi kwa meza yao wenye walikuwa vurugana hadi wajaitisha drinks wako tu. Ndio wameingia.
Lakini wameingia
Pesa.
Ndio wameingia.
na mrembo, alafu na nyinyi na uhasola wetu
Pesa.
Unaona ex wako na mbaba.
mmeanza ushenzi. Hiyo nyuma ya nini ya tenti mtaniambia ni nani?
Sitaki kuchoma.
Kwa nini naona ni kama ni mzee najua?
Sitaki kuchoma.
Kwa nini naona ni mzee najua?
Mimi sinanga ex.
Ai,
But we ex-men.
Wewe Samu wewe.
ati X-Men.
Wewe Samu wewe. Samu wewe. Sijui kwa nini naona ni wewe. Huyo ni Samu. So mimi yangu hata imehappen recently. Majamaa wawili nafanyanga kazi na wao, mabeshte wangu baya sana. Hao ni wale wasee najuaga hata nikibreki na niko nao niko safe. Na pia hao wanajuanga Naomi alewi, so tukabreki tuko fit. Sasa sikii siku mimi nafaa nirudi Nairobi. In fact two of us tulikuwa tunafaa turudi Nairobi. Lakini bana tulishika before to board kwa hiyo basi tulikuwa walevi, lakini mimi nilikuwa nimekunywa mchana, so yangu ilikuwa imeshuka. But yeye alikuwa tu anazidi kulewa. Sasa before basi ijae, yeye amekaa hapo hivyo nje, story tu na walevi wenzake hapo. Hey, usikii kidogo jamaa akanipatia simu, shika. Niekee hii simu. Kuna unajua obviously kwa mlevi you can lose the phone and then.
Yeah.
So mimi nikachukua simu nikamwekea. Hakunipea wallet. Tumekaa tumekaa, basi imekaribia kujaa, jamaa ameingia ndani. Ile shati alikuwa amevaa mfuko si ya kuaminika. So vile aliketi, wallet ilianguka chini.
Che.
Hey, tumekaa, jamaa amelala. Sasa mimi nimekaa hapa naye amekaa hapa. Hey, jamaa akableki akalala. Unajua sasa ukiamka unaamkaga ukiwa fresh. So vile aliamka, kitu ya kwanza aliniulizia ni simu. Akaambia, ah, ulinipea ndio hii shika. Ah, kuna sasa ile staff alikuwa anakunywa, alikuwa amebakisha, mimi nilikuwa nimemwekea. Eh, kinywaji yangu, ah, shika. Kakaka, wallet yangu. Guy. Mazina ni jamaa wangu, besti yangu kuruka. Jamaa alianza kuongea shit. Siki jamaa anasema mi ndo nimempereba wallet.
Eh.
Na ako serious. Ile jamaa ako tu serious. Ananiambia mimi sijawahi poteza wallet na sikudanganyi Naomi. Unaona ukiibiwa kitu kama wallet hivi, only the people who are very close to you can make it happen. Na sasa hapa ni nani mwingine ako close to me isipokuwa enda umenipereba wallet. Okay, basi chukua do nipatie basi ID na hizo documents. Mimi najaribu kumwambia brother, I have not taken your wallet. Beside, tumeshinda na wewe ukiwa mlevi kuruka, hata ningetoa tu kwa mfuko nitoe do na nirudishe hiyo ghasia hapo. I mean, Ni nini hiyo niliwa? Okay, unajua if I call you a thief, ushainiibia, si ndio?
Yeah.
And if I call you a murderer, ushaiua nikiona. You get? Nikamuuliza, kwani nishai kupatia any reason ya wewe kunidoubt naweza kuwa nimekuibia? Have I ever stolen from you? Ah, the guy is like, hapana, wewe ndo umeiba hiyo wallet. Kaambia sawa basi, how much was it? Nikurudishie, nitasimamia my ATM zako na my ID, I will make it happen. Jamaa anza kusema hii ilikuwa na do gapi, hasemi. But mi nao najua ilikuwa na do cause hiyo siku tulikuwa tumechapa biz, so kulikuwa na pesa. Mimi nikanyamazia tu, wala siongei. Sasa hata nimejam. Yaani ni mlevi yes, lakini hii kitu ameni accuse nayo iko too much.
Hii ni too much.
Iko too much. Ha, nikanyamaza tu. Mungu naye ni nani walai? Juu sasa mimi nimekaa tu pale, nilikuwa tu naambia God, manze God, please prove to him I am very innocent. Wewe tu jua vile utafanya, but improve mimi niko very innocent. Juu hiyo kitu ilini hurt. Na ni kitu siwezi jitoa. Yeye anaamini hivyo, so siwezi jitoa. Tumekaa, kuna wamama walikuwa wameweka mabags hapo kwa hako kajia mabags. Sasa vile gari ilifika Mtito wa Days, watu husimama wanaenda kususu nini nini. Sasa akaambia wamama, nimepoteza wallet yangu, naomba muinue hizi bag nimulike mulike nione kama imeanguka hapo. Ah, the women were very cooperative. Wakachukua bag zao. Ah, kumulika na tochi, ndio hiyo wallet. Kufungua wallet, pesa yake yote iko hapo.
Hiyo reaction hapo jamaa anataka kuona venye ilikuanga tu eh.
Hakuna reaction alikuanga nayo. For one, alikuanga yes ni mlevi. Second of it, hakufikiria hiyo kitu ilini hurt. Yeye alifikiria tu una get. But hiyo kitu iliniuma mpaka wa leo hii namwangalianga tu hivi nakumbuka tu hiyo story. As in nafeel tu namchukia for that. Lakini tena nakumbuka ni pombe. Tena naona sasa hii tena si kitu ya kublame msee nayo, unaona?
Inakuwa ngumu.
So guys, I hope bado mnaendelea kutuwatch. Na tunaomba hatujawabo. Hapa kwa comment bana, we want you guys to go there, mtuambie ni nini hiyo yenye tumeskip kuizungumzia kwa hii hot table tea.
Kwa hii nini?
Kwa hizi mawe tatu.
On the locks.
On the Rocks podcast.
Ati inaitwa On the Rocks podcast.
Locks.
Hiyo imeweza. Hiyo imeweza.
Hiyo imekubali.
Hiyo imekubali.
Ni vile tu, ni vile, ni vile tu.
Ni vile tu.
Pale hivyo watatuona tena mahali pengine.
Hatutakalia mawe, si ndio?
We will keep you guys surprised. Yani leo tuko huku huku hivi. Ai, mtashtuka na sisi. But then speaking of hiyo mambo ya tumeongelea. Nilikuwa nataka niongele the craziest shit yenye ushaipata ukiwa umerent nyumba. As in maybe my neighbor nini nini. Sijui nianze niwafungulia chapter ni
Anza.
nikiwa kampo kuna unaona unajua keja za kampo vest na mnaenda kutafuta makeja nini. Unatafuta kabet sita. Mimi shida ilikuanga praise and worship usiku. Unasikia tu. Mimi nangoja tu mabongo.
Ng'ang'arito. Ndano.
Wapi?
Nangoja sasa unaona venye mnaendanga.
Ati
Ai nashangaa kwani hawaanzi jameni.
wapi?
Ai. Wewe sijalala, sijalala wewe bwana. Kijana mdogo anateswa na majirani.
Alafu unapata team ni active bana, wamechapa zoezi.
Ai, wako active, wako active baya.
Sauti haiendi chini.
Ai. Ai.
Unashangaa rada.
Active. Hadi ufa, kaufa kia niko nao Campex.
Akamanyi,
Unamna Campex. Campex za kitambo kenye kalikuanga hivi sasa. Wewe nitatafuta. Hiyo kitu unaweka uko full volume, lakini neighbor pale, ai. Kisha kuta
mi kuna wasee najua na relate na hii shughuli. Ndano na ng'ang'arito. Tuendelee.
Ala.
Mimi nini umeongelelea?
No, kanyangia, tuendelee.
Mi yangu, nimeingia keja. Wiki ya kwanza ya pili, kadebe nimenunua nini? No, ile unachanga kwa mlango umeacha hivi, ati acha niende pale kwa soko. Jamani. Kuingia tu hivi. Nimeacha debe, nimeacha ikiimba. Unaona kale nikaa unazoeana na neighbor, uko na debe, unaongeza volume na Bishana nani ako na debe kali. Mimi nashangaa mbona yangu iimbi. Yaani unajua kitu hadi niache nika Twitter. Ka Twitter. Ka Twitter.
Unaona Twitter?
Ati
Sasa inaitwa X.
Aliachiwa Twitter. Alafu sasa tena ikamtoka ikakuwa X.
Eh. Sasa ni X.
Ati X guy, ati ni X.
Ishakuwa X.
Sijai ni mwenye alifanya hivyo. Ni sawa tu.
Mchana ilikuwa mchana ama usiku?
Ni jioni.
Ah, ndio maana ulienda ukatia mama mboga wewe.
Aongeze scoop ya cabbage.
Ah. Sio hivyo.
Basha lazima napitianga.
Akapitia.
Aki God, sio ni bless yetu hii timu yangu bana waoe. Na hata kama hawata mademu wao bana washike ball.
Guy. Guy.
Mungu, si uwa grant tu hiyo tu at least.
Zingine isifike.
Sisifike aje.
Sivike.
Ifike na huko 2030.
Hapana, inafika saa hizi.
Eh.
Ai sahi jamani.
Eh.
Bwana
Acha kuniangalia hivyo.
umepeana ball?
Ah, acha kuniangalia.
Bro, umepeana ball.
Weather for two.
Kido, kuna vyenye.
Weza patu. Weza imeslap.
Maybe hakupeana, ni hiyo msichana alichukua.
Aliamua kuwa goalkeeper bana. Kuliko nataka Onana anaenda kuja. Kwa tafuta Onana.
Ah, ukapata nani?
Mimi yangu ilikuwaga ni viatu. Plot tulikuwa tunaishingi. Manze bro yangu anakuja kunitembelea. He's a fan of Timberlands. Hizo maboots, hizo mablad matiba. Si ndio zinaitwa?
Timba, matimba, mabuti.
Tibe.
Zinaitwa Timberlands ama
Buri, buti.
Yeah.
zinaitwa hivyo?
Tiba.
Sasa jamaa amekuja na katiba kake kasafi na ilikuwaga mpya. Alafu mimi nilikuwa nimeachaga sneakers zangu. Mimi ni fan wa sneakers kutoka kitambo. Hiyo sneaker ilikuwaga ya Skechers. We. Alafu sasa kulikuwaga na viatu za mzai. Sasa mzai wangu back then alikuwaga anafanyaga more stima. So viatu zake zilikuwaga ni special za watu wa stima. Nakwambia jirani wetu hapo alikuwaga ni msee wa bangi. Huyu jamaa bana angevuta bangi mpaka mzae aende amwambie huya bana tunavuta bangi naye ama juu kwa keja yetu kumejaa bangi.
Ngoja, yeah.
So
Oh, chimney, nyumba yake ni chimney.
sasa
Yako zuri.
Yenyu ndio sasa inakuwa ventilation.
ndio hiyo sasa. So hiyo kitu tulikuwa tunaivutanga by force by fire. So there was a time my husband was like, no, this shit is going too far. Hii kitu bana, hata kama ni kuvuta, fungua madirisha na mlango za kwako. Acha kuweka hii kitu hapa inatufikia. Akisema ni kuweka hizo ma music za oh. Ai, volume iko juu. Ni msewezi. Katasi yake ilikuwaga way too down, hata kumconfront ilikuwaga ni shida. Sasa sisi bro ameingia immediately after few seconds, few minutes akataka kutoka nje, ni phone call. So kuenda kuvaa kiatu hakuna, zote tatu. Na brother yangu akatuambianga, huyu jamaa bana kuna vyenye. Yaani vile tu mnaongeaga na msee unasikia huyu amemshuku, huyu amemshuku, hivyo tu. Sasa vile bro alionanga hakuna kiatu. Na huyo jamaa alikuwaga Kamagera kwa stage ilikuwaga karibu na kwenye tulikuwa tunaishi. Hai, usikii brother yangu alichukuaga slippers mpaka pale kwa stage. Imagine jamaa akienda kupeana paper bag hivi, naye brother yangu ndo huyo. So mwenye alikuwa anapewa paper bag, my brother was like, hizi viatu ni tatu, mbili za maachali na moja ya dem. Kufungua akaona yenyewe, akaangalia huu mrasta hivi, katigiza kichwa akaenda. Usikii jamaa alihamanga usiku. Hiyo aibu ange withstand. Alihama usiku na akapotea na pesa ya Red Road and stuff, but viatu nazo tulikuwa tumeibiwa hapo. Kwa hiyo haikuwaga first time. Ni vile unajua you are very new into that plot na wewe umezoea kutoa kiatu na acha hapo nje, unaona? So that is the craziest naweza sema niliwahi experience kwa plot.
Na sijui kama unaweza kuwa maybe umeenda kuishi place unapata mtu ako na tabia za okay, si wizi. Hizo nini unasema maybe hiyo kelele imekuwa too much usiku bana, punguza debe.
Kama ndio maana niliibiwa.
Unapata boys anakuambia mimi ni mtoto wa landlord.
So what?
Ni wewe utahama si mimi.
Perfect. Nitahama. I mean, with all pressure, because I am paying money to be there.
Uh-huh.
Wewe hata ulipi shit. Lakini if since your mother ama your father ndiye mwenye ploti, mi hiyo hata hatuwezi bishana by the way. Naenda tu.
Lakini najua tenants mnakapitia. Na caretaker sana sana, caretaker anajifanyanga mwenyewe.
Bana mwenye plot.
Speaking of caretaker, nimeenda Kileleshwa juzi kufanya biashara fulani hapo.
Eh?
Nikapata caretaker hapo. Kumbe macaretaker wali advance. Sikuwa najua. Manze caretaker akona papers za plumbing.
Eh?
Amesomea plumbing, amesomea stima na amesomea ni nini ingine? Hizi stories za wifi.
Hiyo inakuwa na cost.
That is
Wifi inakuwa na cost ama ni kuweka tu?
Lazima ukuwe unajua ni nini unafanya. Huwezi sasa mimi, okay, mimi sijui anything.
Hadi mimi sijui.
Nikaletwa hizo gadgets, niambiwe enda uweke wifi kwa ile boma.
na vile naona inakuwa tu vitu twingine
Can I do it?
I think
Iko na skills. Lazima kwanza ukuwe ni msee wa IT. Yeah.
by the IT, eh.
Lazima IT ikuwe included. Mimi nilishtuka. Jamaa ameingia Kenya juzi, so ndio anajaribu kuset up. So amepata hapo ka one bedroom. So mi alibuy painting, nilikuwa tu naenda nimumountie. Sasa nikamuuliza vitu za kumounti kitu, akaniambia, "Ah, don't worry. The kind of caretaker we have in that plot. Oh, Naomi, I'm telling you, the guy is so smart. Don't worry."
Hawajafika huku.
Tunafika hapo, mazee jamaa hata yeye ndiye alimount hizo vitu. Juu mimi hata ningeenda nikamsumari na nyundo ta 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 weka. Hey, jamaa anakuja na tape measure na pencil. Anafanya fitting measurements nini, misumari anaekelea painting. Ai, nikaona hey, this guy bana, the professionalism in him hapana. And then I decided to ask him. Hey, jamaa ananiambia mimi niko na pipa ya IT, I do wifi. Ploti mingi hapa mimi ndo nimepeana ma wifi. Plumbing niko na papers zake. Mimi ploti mingi sana hapa, especially huku. Anything to do with hizo mawaya, matibu, manini, it's me. And then sasa kuna stima sasa. So stima, wiring, nini nini.
But I think hiyo ni advantage bana, kuwa na caretaker anajua kila kitu.
Imagine.
Bana hizo zote.
Wewe stima waya inagonga hapa hivi, unaenda kupiga unatetemeshwa kidogo hapo.
Walai. Ati kwa jiko kuna ni short.
Ni short.
Akiweka kigas fulani kwa pika na chakula.
But hiyo kitu, mi hiyo
Tetemesha.
Hiyo gas.
kitu ilini surprise. I was like, wow, this is a hustle and a half. Yani tu jamaa kwa tu hapo, alafu making now things more worse. Jamaa ni plug wa gas.
Eh.
Kwa hiyo building tu ameweka tu kadi. Ameweka tu kadi, amestick kwa hizo mahao. Gas ikiisha unampigia, sasa yeye na yeye anapigia plug wake, so plug analeta. So kwa hiyo gas, kama gas inauzwa 3200, yule wa dukani ako na 100 anafaa apatie huyu.
I guess that's a good thing but.
Bana.
Na saa hizo unasikia floor imeenda hivyo mpaka 7th floor hiyo building. Na ni moja.
Mavio, mnasikia you are learning. You are learning something.
Na ni moja.
Eh?
Bana.
Hadi sasa caretaker, ai kumbe.
Sasa nimezungumzia caretaker, I'm like, you guys hamjui kuna version nyingine ya caretaker.
Ai, mimi najua. Ai.
Hata mimi I was so surprised. Very surprised.
Lakini unasikia ni wapi? Unasikia ni wapi?
Kile, lakini that thing can happen. Hata hii plot hapo utapata kuna caretaker. It's only that huyo ni msee tu ameamua kuwa smart.
Okay, nikuulize, kwani sasa hivi hapa nyumba yetu kuna plot. How many tenants wako hapo? Si they are maybe more than
These are kind of that.
30. Nataka kuniambia hapa pote kutoka hapa hadi maybe uende 100 meters hakuna tenant anajuana na tenant mwingine anaishi ghorofa kaa hiyo. So caretaker kama anafanya vitu zote hapa, kwani afanye sasa si atahuka tu huko?
Si ndio hiyo?
Referrals work.
Si ndio hiyo?
Walai.
Hii kazi tuna survive na referrals.
Si ndio hiyo? Na ndio tunaambiwa we don't need to work hard. We only need to work smart.
So our viewers, I hope you learned something today. Hamjalala, unajua kuna watu
Tuna hope mmesoma kitu, hamujalala, endelea.
Skip.
haujasikia.
No, unaongea Kizungu bana, I am translating. Neke imani.
Eh, eh, eh.
Aha, our viewers, aha.
Inakuanga umele, ngoja tufanye challenge. Ngoja tufanye hii challenge.
Yaani PK hawezi chapa sentence moja na Kizungu. Hii ni translate.
Ni chape ni chape.
Hizi gani?
But then you should watch that video. So hilarious.
Anyway guys, tunawaida pisho, muende kwa TikTok yetu inajiita QC Kenya. Please like, share, Comment hapo tu appreciate ni manze. And then kuna msi anaitagwa Kido the Mastermind. Oi, huyu jamaa bana analetaga tu memes twingine bana. Huyu jamaa he is overthinking. Nitawaekea ka link kake hapo juu bana. By the way msee, shida yako ni nini? Sasa tu kimetoka kuni blast hapa na hizo madak. Kiliniuliza aje?
Ati kwani dark mbona zinaitangwa dark na ni za white?
Maji, mimi nikakosa jibu nikasema tu si ni dark. Yaani huyu jamaa ana overthink. Yaani mnaenda tu hivi mnapita kwa street anaangusha kikitu. Manze, that's a talent and a good one. Tawekea link hapo muingie nini? TikTok yake mtampata hapo. Na wase wana copy content yake by the way. Manze, si poa. Si poa. Kuna ile content yake walichukua
Big big names, big names copying the Eh.
ya Happy. No, watoanishe. Imagine si fiti. Si fiti because umsi ameketi amekama up na idea, alafu ametoa content, alafu wewe umechukua hiyo hiyo content, umeitwist kidogo tu unaekea wasee kwa social media. Ati najua wewe ni msee mkubwa kwa content industry, unajua uko na viewers na nini yako itatrend iachia huyu msee hapo, so una claim hiyo hiyo shit inakaa ni kama mwenye ali come up na hiyo idea ni kama yeye ndiye amekucopy.
Kama trend.
Kama amekuja nayo.
Manze wewe unajijua, unajua tunazungumzia nani na si fiti. Na but then he keeps on doing that, tutamwanika tu. Juu si fiti. Imagine si fiti. Stop it.
Atia kome.
Koma, enda bed bwana.
I'm like, hey, what's up?